Kwa jina naitwa Amiri Isa Kolela. Kwenye mchezo unaitwa Poison Boy au Konko. Tumeandaa pambano la mchezo wa masumbwi utakaofanyika tarehe 2 mwezi wa 10 katika wilaya ya Liwale yani. Na ile pambano halijatokea, litakuwa la kwanza la mfano yani. Kwa sababu muda mwingi hatukuwa kwenye mchezo, kwa hiyo tukakutana na changamoto nyingi yani, kwamba sisi tuko bado wazima, lakini hata hivyo tutakuja kufanya kitu fulani siku ya na siku imeshafika, kama tunazungumza tarehe 2 mwezi wa 10 tutaonyesha mchezo wa masumbwi katika wilaya ya Liwale.
Labda watu wangetaka kujua swala zima la maandalizi kuelekea kwenye pambano hilo, maandalizi yakoje? Maana tarehe 2 ni kama inakaribia hivi, vijana wako fiti, vijana wako ngangali.
Vijana mpaka tunafikia kutoa matangazo, taarifa kwa kuwatangazia umma, imani na mimi na vijana wangu wako fit yani. Na wapinzani ambao watakuja kutoka katika mikoa wilaya tofauti na mkoa tofauti wajipange kwamba wanakuja kucheza ngumi, hawaje kuchukua ushindi, wanakuja kupigwa wanarudi. Na kwa sababu tunachukua kama mchezo ni kama burudani, michezo ni furaha, kwa hiyo tutaonesha michezo yote yani mpaka ndio tunahakikisha tunamkalisha yani. Mabondia wangu wako fit yani.
Na labda kwa kutaka tu kujua wapinzani wako huenda wako wakoje kwenye kujiimarisha ukilinganisha na vijana wako ambao wanaenda kupambana na hao wapinzani wako.
Wapinzani wangu kwa sababu wanakuambia sisi mchezo ajira ngumi kama ajira. Kwa hiyo na watoto wangu mimi muda wote ndio hiyo ndio sehemu wao. Kwa hiyo wanajiamini vya kutosha, na kwa sababu washapigana mapambano mengi huko kwao ya nje, mapambano mengi yashacheza yani. Kwa maana mimi nacheza na mafundi, lakini ambao fundi wenu ulikuwa kwa muda huo, ili wale kwanza mchezo wa masumbwi afu mambo mengine anakuja kufuata yani.
Sawa sawa. Na kuhusu swala zima la sehemu ambayo pambano linafanyika, maandalizi yakoje, lakini pia swala la viingilio na miundombinu mingine yote imekakaje?
Mchezo utafanyika nategemea kufanya kwa sababu mchezo mkubwa lazima tufanye katika eneo la uwanja wa halmashauri, ni uwanja wa wilaya yani. Kwa hiyo pale haruhusiwi kukosa mtu yani. Ibidi aje aangalie yani katika uwanja wa wilaya yani. Na kuhusu masuala ya viingilio kuna 5,000 VIP na 3,000 kiingilio cha kawaida yani. Kwa hiyo kwa wadau wa mchezo wa masumbwi na sio wadau waje waangalie na mimi watahamasika vya kutosha.
Toka umeanza kufundisha, hili ni pambano lako la ngapi ambalo unawakutanisha vijana wako na wapinzani wengine ambao wanakuja kulifanya hilo pambano kuwa la moto siku ya tarehe 2 mwezi wa 10?
Ana mapambano mengi yanafika hata kama 10, 12. Lakini katika 12 hayo pambano ile hapo ili nadhani na kila ninavyotoka nategemea nisome hatua. Siwezi kurudi hesabu yangu nyuma, hesabu yangu ni kusonga mbele yani. Kwa hiyo pambano ile hapo tofauti na mapambano mengine yote ambayo yameweza kupita. Na mapambano ambayo yanafanyika yapo katika utambulisho tu mzuri. Wilaya inatambua na baadhi ya mikoa na wilaya inatambua. Kwa hiyo ni pambano kubwa zaidi yani. Naamini kabisa kwa wapenzi wa masumbwi siku zote wanakuja kushiriki, kuangalia.
Labda watu wangetaka kujua hawa mabondia ambao wanaelekea kupambana kwenye pambano hilo wametoka kwenye maeneo yapi, au wametoka hapa hapa tu Liwale au ni wapi na wapi, yani kwa kifupi.
Ni kweli mabondia vijana wangu wa mama tunacheza na bondia kutoka sehemu mbalimbali. Kuna bondia anatoka Tunduru, nio Tandahimba, kusini huko kuna bondia anatoka Mtwara, kuna bondia anatoka Kilwa, kuna bondia anatoka Masasi. Wao ndio tutakuja kushiriki na vijana wa Liwale. Naamini kabisa vijana wangu nilivyo train ushindi utabakia tu kiwezekana, yani kwa asilimia zote yani.
Mtazamaji wa Com TV, tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameandaa pambano hili, na huyu ni moja kati ya watu ambao wanaenda kupigana, yani ni mpiganaji kwa kifupi ni mwanamasumbwi, na hapa tunaenda kuongea naye tupate kujua mawili matatu. Bro, mambo vipi?
Poa, vipi kaka?
Poa poa. Inakuwaje?
Ah, fresh kabisa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaenda kupambana. Maandalizi yakoje kuelekea siku ya tarehe 2?
Maandalizi kuelekea siku ya tarehe 2 yako vizuri, na hapa nazungumza nikiwa nimevamia hii katika kambi ya gym ya hapa Liwale, nikiwa na train vizuri mazoezi, lakini kisha nitarejea mara moja katika gym yangu afu nikiwa najiandaa kwa ajili ya hiyo tarehe 2 kuja kucheza game nzuri.
Kwa hiyo unaambia wanaliwale ni uhakika kwamba unaenda kupambana.
Ya, yani bila shaka naambia wanaliwale kwamba sikuja kutania. Kiukweli nakuja kupambana yani.
Tumesahau jina, watu wanataka wajue jina lako, lakini pia hata jina la kazi, maana watu huwa wanatumia muda mwingine wajiita mimi chui, mwingine tembo. Wewe unatumia jina gani kwenye boxing?
Kwa jina kwanza ninaitwa Halidi Abdallah Kitemba, lakini katika mchezo almaarufu naitwa Mr. KO.
Mr. KO, kwamba mpinzani wako kabla raundi 12 anakuwa ashatepeta.
Hawezi kumaliza raundi. Yaani kabla raundi atakuwa ameshakaa.
Basi sawa bana. Napata bahati pia kuongea na bondia mwingine, maana siku hiyo kutakuwa na mapambano ya yani ya mabondia wa aina tofauti tofauti. So ile moja tu chali kule hapana, tunayo mapambano ya kwanza, pili, la tatu na kuendelea huko. Bro, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Poa poa. Unaitwa nani?
Naitwa Elkana Kisanga.
Elkana Kisanga. Kuelekea tarehe 2 umejipangaje bro?
Of course tuko vizuri, wanafunzi tuko vizuri, mwalimu yuko vizuri, kwa mazoezi yanaendelea, harakati zinaendelea, ushindi 100% yani.
Sawa sawa. Pambano lako la ngapi ili kushiriki?
Hili litakuwa pambano langu la tatu.
Katika mapambano matatu ambayo umeshiriki, matokeo yalikuwaje?
Pambano la kwanza nilishinda, la pili nilipoteza, na la tatu tunakia kushinda 99%.
Okay, hili ni la tatu na unasema unaelekea kushinda 99%. Unafikiri kitu gani hasa unajivunia mpaka unasema ili kwa 99% unaelekea kushinda?
Kitu kikubwa kwamba najivunia kwa sababu nina mwalimu bora. Ujue mwanafunzi, uzuri wa mwanafunzi unatokana na mwalimu. Na mwalimu mzuri, najua uwezo wake, ndio maana najiaminisha kwamba nitashinda, na kwa sababu mazoezi tunafanya yani mwanzo mwisho, mazoezi tuko vizuri, kila kitu kiko safi, ndio maana najiaminisha kwamba tutashinda kwa sababu mazoezi yanaenda poa na mwalimu yuko vizuri.